Kuhusu mustakabali wa elimu nchini umeendelea kuangazia mfumo wa umilisi CBE unaosifiwa na wadau kuwa nguzo muhimu katika kuandaa wanafunzi wenye stadi zinazohitajika kwenye soko la ajira linalozidi kubadilika. Haya yamejiri katika shule ya St. Petroc katika kaunti ya Embu, ambayo ni miongoni mwa shule ambazo tayari zimejiandaa kwa awamu mpya ya mpito wa wanafunzi milioni 1.2 wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 10 chini ya mfumo wa CBE. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Katika mfumo inayobadilika kasi kuliko kalenda ya shule, mfumo wa umilisi CBE unaendelea kusawiri kama sura mpya ya elimu nchini.
CBE is the way to go because it gives an holistic growth and development to the students. It enables them to learn both in class and outside class,
Katika shule ya St. Petroc, walimu na wataalamu wanasema mtaala huu unawapa wanafunzi nafasi adhimu ya kugundua uwezo wao kupitia stadi za vitendo, ubunifu na utatuzi wa changamoto.
giving the learners their confidence they deserve and also enable them to be hands-on. And it has enabled them to have practical skills and teamwork and collaboration. It has also enabled their students to apply what they learn into real life situations.
Learners who are showing promises in the digital space, that is in the codings and robotics and all that. And those are the kinds of things we want.
Hata hivyo, wanasisitiza kuwa mafanikio yake yanategemea uwekezaji zaidi katika mafunzo endelevu kwa walimu, hususan wakati huu wa mpito wa zaidi ya wanafunzi milioni 1 wanaoingia gredi ya 10.
My call to the government is to ensure that there is constant retooling for the teachers and provision of teaching learning materials for different schools.
Kwa sasa shule nyingi zimeanza kujiandaa, huku wadau wakitumaini CBE itazaa kizazi thabiti chenye maarifa yanayolingana na mahitaji ya kesho.
End of it all, it is preparing that child of yours to the world or the field of work immediately when the child is done with the junior and senior school.
Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.